Pasina kujali hali ambayo hii tunayoiona haina tofauti na hiyo misikiti yenye marumaru, lakini ni yote ambayo Mtume ameisemea kwamba misikiti ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Kwa hivyo na sisi bila kujali hali ilivyo, hapana shaka tupo katika moja ya sehemu ambazo alizoziashiria Nabii Muhammad sallallahu alaihi kwamba tumo katika sehemu ya viwanja vya peponi. Kwa hakika namshukuru Allah subhana kunipa taufiki tena kusimama katika msikiti huu kwa furaha iliyo na huzuni kubwa, baada ya kufika Ijumaa iliyokishapita kama ambavyo ilivyoelezwa, nilihudhuria katika hali ya huzuni kubwa sana, na hapo ilinitia mashaka makubwa sana katika nafasi ambayo nilionayo. Ni dhima iliyokuwa kubwa sana. Unapataje fahari wewe kiongozi? Unapataje usingizi wewe kiongozi? Unapataje furaha ya kula chakula kilicho kizuri wewe kiongozi, katika hali ya namna kama hii? Hili ni kaa la moto. Watambuzi wa mambo tupo mijini kwa fahari ya kanzu za aina kwa aina, lakini nikitazama umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam huku nje unavoteketea. Kwa hiyo hali hii iliniweka katika hali mbaya sana na kuninyima usingizi kwa muda, na kila mara nilipokuwa nikikaa machozi yangu yalikuwa yakibubujika katika hali ya kujua ni namna gani nusra ya Mwenyezi Mungu itateremka katika eneo hili. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal a'malu binniyati. Kwa ile nia yangu nilokuwa nayo na makusudio yangu na huzuni yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia taufiki, akaleta jeshi lake kama ambavyo mwenyewe alivyoahidi, walillahi junudu samawati wal ardh. Miongoni mwa majeshi hayo ni ndugu yangu Sheikh Rashid. Baada ya kuona tu mara moja aliacha mambo yake akaingia katika mchakato. Leo tunaye amefika na Mungu akamfikisha Singida. Kwa hivyo nitoe wito kwa Waislamu walioruzukiwa hali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafanye haraka kukimbilia kheri hizi, na hawafanyi ila wale waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo niwapongeze pia Waislamu waumini wa msikiti huu waliona hawana nafasi ya kukimbia eneo hili, kama ambavyo wengine walivyoona unyonge wa msikiti huu wakaamua kukimbia kwenda kusali mbali kutokana na unyonge wa msikiti huu. Wapo Waislamu wengi maeneo haya, lakini wameona ni udhalili kuja na kanzu zao nzuri. Leo hapa alhamdulillah kuna busati, ni kwa sababu ya wageni tu, lakini siku nilofika mimi hapa ni hawa nilowakuta walikuwa wakisali ardhini tu. Lakini nitoe wito kwa walimu, tusijazane mijini, vijijini kuna uhitaji mkubwa. Nafikiri mmeona hali namna ambavyo ilivyo, na wataalamu wanasema hali huwa inajieleza, na kwa namna ilivyojieleza, nyinyi mna macho, mna masikio. Kwa hivyo niombe nguvu zetu tuzilete katika kusaidia umma wa Kiislamu katika masala ya kitaaluma.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.